My name's Humphrey Wekulo Mungonye, Cyprus Park Manager. It's located along Stanley Mathenge Road, opposite Reliable Concrete, next to Kenya Forest, the former NCPB silos. Tunasherehekea leo siku ya Idul Fitr and we are happy because the place is full. Watu wamekuja kucheza, michezo ni mingi, we have indoor activities, outdoor activities. Just to name a few, tuko na VR ziko hapa, tuko na sauna iko hapa, michezo ya nje, ziplining, swimming, Ferris wheel, carousel, train and many others. Tuko na conferencing facilities na watu hapa wanaingia kila siku. Not just because we are having a celebration today, but even any other day we are open from 8 to around 8 in the evening. So tuko alive, karibuni sana. Hii sherehe ya Idul Fitr is taking 3 days. Mwendelee kuja, weather tumeiombea imesimama, mambo iko shwari. Karibuni sana. So for our normal rates, tunalipisha 1500 a package. That is for all the activities, indoor and outdoor. But you do outdoor activities, we charge 1000 and then watu wanafurahia na tuko kila siku tumefungua, not just about Idi, siku zote tuko on. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hilary Fletcher na leo hapa tuko ndani ya Cyprus Park kwa sababu ya hizi sherehe za Eid. Hizi sherehe kawaida kila mwaka huwa zinafanyika na mimi kama photographer huwa nakuwa hapa. I'm not only here wakati wa hizi sherehe za Eid, but pia wanakuwa hapa wakati wa hizi sherehe zingine pia siku za holiday na pia siku za ya Christmas sana sana. Kwa hivyo nikizungumza kwa siku hii ya leo ya Eid ni kwamba hapa biashara imeshika kabisa. Tukiangalia mimi kama mtu wa photography saizi so far nimekutana na clients over 10. Hao clients wako very promising. Hata tukiongea saizi the previous 2 minutes nimetoka kuchangamkia client. So saizi najaribu kusukumana na masaa. Ni make sure at the end of the day nimeunda kakitu because it's just a season ya siku 3 na maximize kabisa because watu wa Nakuru wanapenda festivities. Tukiangalia hizi siku za Eid watu wanachangamka, ni come together. It's a moment yenye families zinakuja pamoja ku reflect. So mi kama photographer lazima nitokee ku capture moments. Kwa hivyo mi nikipita TV watu wananiita, "Hey, Fletcher, Fletcher uko hapa? Atupige picha moja." Mi nachangamka nasema acha niwapige picha moja. Na normally mi huwa nacharge hapa picha moja ni bei ya kawaida tu. So moja client ananijenga. So akinijenga tuseme per day nimepiga picha kama 50, hiyo ni 5K. Sikuwa nayo, nashukuru Mungu. Nikipiga hata picha 30, hiyo ni 3K. Nashukuru Mungu. So biz hapa imenoga, mimi siwezi complain. Na thank God hii period ya Eid huwa inanifungukia vizuri sana. Kwa hivyo leo naomba tu weather iende fiti na najua mambo itakuwa sawa sawa. Above all, management ya hapa imekuwa cooperative sana. Tukianza na manager hapa Mr. Mwangi, like they are very cooperative. Wao wanaturuhusu sisi outsiders kukuja kufanya hapa biz. I've been working hapa kuanzia 2022. 2022 nimekuwa hapa. Nimepiga 2023, 2024, 2025 na 2026. Kwa hivyo hapa kazi huwa inakuwa fiti sana, flow ya watu inakuwa fiti. So basically hapa ni weather iende fiti because tunategemea sana games za outdoors. Hapa kuna variety of games. Kuna games zile za swimming, kuna zile games zile za maybe kuendesha bikes, kuna zile games za kuswing. Mostly games za hapa zina involve watoi. Kwa hivyo mimi kama photographer huwa naangalia kufocus sana kwa mtu wa family na ni capture hiyo moment za mtu akicheza na mtoi wake, at least pia kukuwe na fun na pia mimi ni make do. Kwa hivyo mimi nashukuru sana pia kwa management ya hapa vile nilikuwa nimesema hapa awali, na mimi kama business person to encourage other business people kule nje, maphotographers ama mavijana kule nje wenye hawajitumi wajitume. Mboka ni mboka, hustle ni hustle, na itajipa tu.